Mratibu mkazi wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC Onesmo Ole Ngurumwa amezichambua siku 100 za uongozi wa Rais wa awamu ya 6 Samia Suluhu Hassan, akisema kwamba zimerudisha matumaini kwa Watanzania pamoja na kuwatibu wananchi waliokuwa na majeraha, hasa waliokutana na changamoto ya kesi za kubambikizwa. Ole Ngurumwa ameyasema hayo akizungumza na MwanaHALISI TV hivi karibuni, na haya ndiyo maoni yake kuhusu siku 100 za Mama Samia.
Ni siku za heri kwa taifa, ni siku za nafuu, ni siku za matumaini, ni siku za furaha kwa Watanzania, lakini ni siku za muonekano mpya wa kitaifa katika maeneo mbalimbali ya kijamii. Sisi tunaodili na haki za binadamu na asasi za kiraia, kwa mfano mtandao wetu wa watetezi wa haki za binadamu unazichukulia siku hizi kwa upana na kwa makubwa sana, kwa sababu ya mazingira ambayo tulikuwa nayo sisi kama mtandao kabla ya hizi siku 100 na mazingira ambayo tumekuwa nayo kwa hizi siku 100, tunaona kabisa kama taifa tunakwenda kuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi za utetezi wa haki za binadamu, tunakwenda kuwa na mazingira mazuri ya kushirikiana na serikali katika kutekeleza majukumu yetu ya kulinda na kutetea haki za binadamu, lakini kusukuma gurudumu la maendeleo. Ni kipindi kifupi, lakini kipindi kilichorudisha matumaini kwa Watanzania wengi waliokata matumaini. Ni kipindi ambacho kimeweza kufanya Watanzania wengi waliokata tamaa ya maisha kuanza kuona upya mwanga katika maisha yao. Wengi waliokuwa magerezani kwa sababu za kubambikiwa kesi mbalimbali wamepata matumaini, na wengi wametoka, na wengi wakiwa na matumaini ya kufikia kupata haki za kwao. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kimekuwa ni faraja, ni tiba kwa Watanzania wengi. Nimekuwa ni kipindi ambacho kimekuja kurudisha mshikamano wa kitaifa. Ni kipindi ambacho kimerudisha nafasi ya Watanzania katika taifa yao. Ni kipindi ambacho sisi watetezi wa haki za binadamu tunaweza kuzungumza, tunaweza kusema, tunaweza kufanya shughuli zetu bila kuwa na hofu. Ni kipindi ambacho waandishi wa habari wamekuwa na nguvu ya kufanya kazi zao, kubeba kalamu zao, kubeba vifaa vyao vya kazi na kwenda mahali popote na kutoa taarifa yoyote ili mradi hawajamuonea mtu. Ni kipindi ambacho kila mtu katika taifa anaona kwamba kama taifa sasa tunakwenda kuwa na maendeleo endelevu, maendeleo yanayotokana na jasho la kila Mtanzania, maendeleo yanayotokana na njia ambazo ni za haki, si za dhuluma. Tunakwenda kuwa na taifa ambalo viongozi wanapatikana kwa njia ambazo ni halali, zisizokwenda kinyume na taratibu na kanuni za kikatiba, kisheria, lakini pia misingi ya utawala bora. Kwa hiyo niseme tu kwamba siku 100 ni kipindi ambacho tunakwenda kupima miaka mingine mingi ya utawala wa Mama Samia katika taifa letu la Tanzania. Amebadilisha viongozi mbalimbali wakubwa wa taifa, sekta mbalimbali za kitaifa zimeweza kupata viongozi wapya, amebadilisha, ameteua. Ni jambo ambalo linaleta nafuu, afueni au mwelekeo mzuri kwa taifa. Sisi kama wanasheria tulienda mbali tukataka hata ikiwezekana awe na baraza jipya, lakini naona yeye hakufanya hivyo. Kwa hiyo ni jambo jema sana kuona kwamba rais ambaye anazungumza kuwa na taifa jipya lenye mshikamano, lenye kudai haki, lenye kuondokana na dhuluma, ni vyema pia akaangalia namna gani anapata viongozi wenye vionjo vile vile vya kwake. Huwezi kuwa kiongozi wa taifa unaimba wimbo huu alafu viongozi wengine wanaimba wimbo mwingine. Hilo ni jambo ambalo kwa mataifa yetu haya ni ngumu sana. Kwa mataifa mengine ambayo yana mifumo mizuri at least inaweza, lakini kwa kwetu kiongozi wa taifa ndio anatoa dira. Kwa hiyo tumeona baadhi ya maeneo ambayo ameshafanyia maboresho, ameteua watu, viongozi vijana. Tunaamini viongozi hawa wote hawatamwangusha, wataendana na staili yake ya uongozi, wataendana na imani yake, kwa sababu imani yake ni kuendesha nchi kwa haki, kuendesha nchi, kutafuta kodi bila kutumia njia za dhuluma, kuwatendea Watanzania vile ambavyo yeye mwenyewe angependa kutendewa. Ni kiongozi ambaye anapenda kushirikisha wadau mbalimbali, ni kiongozi anapenda kuishirikisha nchi Katika mambo mbalimbali ya ndani na ya nje ya kimataifa. Amezungumza kwamba tunafungua milango ya wafanyabiashara, tunafanya nchi ionekane. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo ameyafanya ndani ya muda mchache ambayo yanatoa dira kwamba kwa miaka yake atakayokuwa madarakani minne inayokuja, basi tunaamini Tanzania tutakuwa tumerudi katika misingi ya kitaifa, misingi ile ambayo taifa letu linapaswa kwenda, ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa akisisitiza kwamba lazima tuwe na mfumo ambao unaruhusu Watanzania kushiriki kwenye maendeleo yao, au tutafute maendeleo ambayo yatakuwa ni maendeleo ya watu, lakini tufanye miradi na mbalimbali ya maendeleo ambayo itawafanya Watanzania pia wawe huru. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema tusifike hatua kwamba Watanzania wawe wanawaza asubuhi akiamka ni nani atakuja kumgongea mlango na kwenda kumkamata au kumfanya nini. Tulikuwa tumefikia hatua ambayo mtu anawaza kesho, je, nitarudi nyumbani salama au nitakuwa niko Segerea au niko wapi? Sasa hizo hofu zote Mama Samia amekuja kuziondoa na anasema nchi itaendeshwa kwa misingi ya haki, utawala wa sheria na kuhakikisha kwamba yeyote yule ambaye atakuwa amefanya kosa basi taratibu za kisheria zitafuata bila kuonewa. Kwa mfano ukiangalia tulikuwa tunazungumza masuala hata mipango yake imetutaja sisi kwa sehemu kubwa. Sasa hivi taasisi mbalimbali za serikali zinafanya kazi kwa bila uoga na asasi za kiraia. Huko nyuma ilikuwa kufanya kazi na asasi za kiraia ni kama vile unajichongea. Sasa hivi tunafanya kazi kwa uhuru, viongozi wetu wa serikali, mawaziri tuko nao vizuri, hatuna changamoto yoyote. Taasisi mbalimbali za kiserikali zimeshakuwa na mfumo wa kushirikishi, wa kuruhusu. Kitendo cha Mheshimiwa Rais kufanya mabadiliko na kuagiza kwamba tufanye kazi na wadau wote ni tayari imetupa sisi fursa ya kufanya kazi zetu kwa uhuru, kwa kushirikiana na serikali yetu, vyombo vyetu vya taasisi za kiserikali na hata zisizo za kiserikali za ndani na za nje bila kuwa na hofu yoyote. Maoni yangu ni kwamba Mama Samia ajenge mifumo. Ana nia nzuri, ana viongozi wazuri, ajenge mifumo ambayo yale yote anayoyafanya yabakie katika mfumo, ulindwe na mfumo. Asilinde yale anayoyafanya, kwa sababu Mungu si Asumani, binadamu tunakwenda. Leo tumemwona marehemu rais wetu JPM hayupo, huwezi jua ya kesho. Kwa hiyo sasa ulinzi wa yale unayoyafanya ni kujengea mifumo. Madarakani hatudumu. Kwa hiyo anachotakiwa kukifanya na ambacho Watanzania watamshukuru ni kuhakikisha kwamba anatengeneza mifumo ya kisekta, mifumo ya kitaifa, bunge zuri, mahakama zuri, serikali nzuri, baraza la mawaziri wazuri, mifumo yote ya kisheria, katiba mpya, zote ndio mifumo ambayo anaweza katengeneza, na siku anaondoka aidha kwa kustaafu au kwa kwenda kwa Mungu, basi anakuwa amewachia Watanzania zawadi ambayo wataikumbuka milele.
Rais Samia anatarajiwa kufikisha siku 100 za kuongoza Tanzania tarehe 27 Juni 2021 baada ya kuingia madarakani tarehe 19 Machi 2021 kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya 5 hayati John Magufuli.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Magufuli alifariki dunia akiwa madarakani tarehe 17 Machi 2021 katika hospitali ya Mzena mkoani Dar es Salaam alikokuwa anapatiwa matibabu ya ugonjwa wa moyo. Mwili wake ulizikwa nyumbani kwao Chato mkoani Geita tarehe 26 Machi mwaka huu. Katika uongozi wa serikali ya awamu ya 5, Rais Samia alikuwa makamu wa rais, nafasi aliyoihudumu kwa muda wa miaka 5 na miezi 5 mfululizo, yaani Novemba 2015 hadi Machi 2021.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.